Shukuru, naona mnakaza japo safari tulitembea, naona haba bandugu yangu haba bajua haba bademokrate bako bien, si vile muko bien eh? Sawa, na mwe wote munatakata munangara. Mimi naitwa kwa jina la Monde Mutambala Dieudonné.
Na tumeona umeweza kufika Kazimia na umeweza kupokelewa kabisa kwa shangwe kubwa kabisa na wanafunzi wa shule ya sekondari pamoja na shule ya msingi Kazimia hapa kwetu Kazimia. Sijui ni lengo gani ambalo umeweza kujia hapa Kazimia?
Mmunga MLTV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Mmunga MLTV, matumaini yangu kabisa umzima afya. Tuko katika mji huu wa Kazimia, nafikiri wewe mwenyewe umeweza kujionea wanafunzi ni wengi sana wapo hapa hivi. Hatujui kama ni kwa nini. Uko nami Miraji Nurdin, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tuko naye kiongozi wa shule la EP Kazimia, atakwenda kutuambia ni kwa nini wanafunzi ni wengi eneo hili, atakwenda kutueleza mengi zaidi. Mjambo kiongozi?
Ndiyo, jambo ndugu msikilizaji.
Naam, labda ungeweza kujitambulisha.
Sawa, asante kwa kunipa wakati wa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Kamlete Sila Moize. Mimi ni kasisi wa shule la msingi Kazimia.
Na tunaona wanafunzi ni wengi sana hili eneo. Unaweza ukatuambia ni wamekuja kufanya nini eneo hili?
Ndiyo, kwa kweli ndugu msikilizaji na mtangazaji, tunawaambia kwa kweli tuna furaha kubwa sana kwa siku ya leo. Kwa diri umekuta wanafunzi umewaona kabisa ni tete hapa, na sisi tunakuja kumpokea coordinator wetu, ama kwa lugha ya Kifaransa coordinateur wetu diocesain, mwenye kuwa tayari kuangalizia mashule zote za msingi na kisekondari katika jimbo la Kusini kwa namna kipekee hapo Uvira ndio ametoka, na ndio maana tunakuja kwa saa hizi kumpokea hapa na umati mkubwa wa wanafunzi pamoja na walimu.
Katika akse hii ya Kazimia.
Naona maandalizi yalikuwa namna gani, kwa sababu inaonekana kabisa wanafunzi leo hawakusoma kabisa. Maandalizi yalikuwa namna gani mpaka wote kabisa wameweza kuja kwa pamoja?
Sawa ndugu msikilizaji, kama vile unavyoongea, maandalizi yalikuwa fresh, watoto wamepata elimu yao kadiri na saa zinahitajika. Alafu tukawapa likizo kidogo kwa sababu tuliwatayarisha. Kisha baadaye, baada ya muda za masomo, tukaona sasa tuje tutekeleze kwa namna gani tumpokee kiongozi wetu wa shule ili tutaondoka naye moja kwa moja hadi mahali ambapo tutamuweka tumsikie mada fulani anakuja tusisimua kuhusu shule.
Na anaitwa nani?
Yeye anaitwa kwa jina yafuatayo, majina yafuatayo samani, Monde Mutambala Dedone.
Na tayari watu washakuwa sehemu ya kumpokea, sijui kama anaweza kafika mida gani.
Basi kwa saizi kabisa tunaendelea kumsubiria kwa sababu kuna watu wanapiga piga masimu wanatuambia kufuatana na njia zetu za kutoka maeneo haya Kikonde kunakuwa matatizo, lakini kwa saizi nafikiria kwamba yuko njiani na ndio maana tunao muda kabisa na furaha kubwa ushupavu kwa kumngojea hapa ili tumpokee.
Asante sana, tunakushukuru sana. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kumsikia kasisi wa Epe Kazimia shule ya msingi namna gani ameweza kueleza kutokana na maandalizi kwa ajili ya kumsubiri mratibu wa shule za Kikatoliki. Muda sio mrefu tu atafika. Bado uzidi kuwa nasi kwenye TV hii mpaka pale ambapo mratibu atakapofika na utamsikia ni kitu gani ambacho atakwenda kutuelezea. Uzidi kuwa nasi. Asante.
Asante sana.
Kwa mapokezi yenu. Sitabakamata muda mrefu kwa sababu tutaonana kesho. Nawashukuru, safari haikukua kwepesi, mnajua gisi barabara iko niko mubaya sana. Nitafika busubuhi kwa ajili ya école primaire Kazimia na après midi kwa ajili ya Institut Kazimia. Tutaongea na wanafunzi, tutatumika na directeur na préfet, na tutaongea na walimu, nawaza kama na waongozi nao watakuwa tayari, tutaongea kama na wazazi watakuwa tayari, tutaongea. Nafurahi sana tena kuona Kazimia. Nilifikaka Kazimia munona nde zamani na Padri Festa Mario. Nawaza wengi amwe wote mlikuwa muyazaliwa 1992. Awashukuru, naona mnakaza japo safari tulitembea. Naona hawa bandugu yangu hawa bajua hawa bademokrate bako bien, si vile muko bien sawa, na mwe wote munatakata munangara. Sijue kama nijipresente saa hii au kesho. Sawa, kesho na njo nitawapresente ekipe yangu nilikia nayo kutoka Uvira na ingine kutoka Baraka, nitawapresente kesho kwa sababu inakuwa magharibi, usiku bunaingia, inafaa kurudia kunyumba. Na wapigia santi na washukuru kwa kesho.
Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, najua kabisa umeweza kuona namna gani coordinator ameweza kupokelewa siku ya leo kama jinsi tulivyoweza kuambia, kuzidi kuwa nasi mpaka hapo tamati. Zamui tuko naye tayari ameshafika kwenye ofisi ya shule ya hapa Kazimia. Atakwenda kujitambulisha na kutuelezea lengo lake la yeye kuweza kufika hapa. Mjambo kiongozi.
Jambo sana ndugu journaliste,
Naam, labda ungeweza kujitambulisha, unaitwa nani?
mimi naitwa kwa jina la Monde Mutambala Dieudonné.
Naam, tumeona umeweza kufika Kazimia na umeweza kupokelewa kabisa kwa shangwe kubwa kabisa na wanafunzi wa shule ya sekondari pamoja na shule ya msingi Kazimia hapa kwetu Kazimia. Sijui ni lengo gani ambalo umeweza kujia hapa Kazimia?
Lengo langu ni kuja kutembelea masomo. Nimetoka Uvira na nimefika Baraka, nafika Fizi, nikafanya mkutano na wasimamizi wa shule la primaire na secondaire pale Fizi, nikaenda Kananda, Itota, Mukera, tukarudia Buzimba, Sebele, na sasa tuko hapa kwa kuangalia namna gani shule zinaendelea.
Naam, na utakuwa ziara ya siku ngapi hapa Kazimia?
Nafanya ziara ya siku mbili, leo na kesho. Nitaonana na wakuu wa shule hapa na wanafunzi na walimu na wazazi. Siku ya Mungu tutarudi, kwa sababu siku ya kwanza tuna mkutano na wasimamizi wa shule wote wa paroisse, parokia ya Baraka, parokia ndogo ya Katanga na parokia ndogo ya Kandali.
Naam, katika lengo la kuweza kuboresha elimu kabisa, unaweza kuwaambia nini walimu hapa Kazimia, kwa sababu kesho ndio unaanza matembezi kwa ajili ya kuwatembelea?
Niweza kuambia wajikaze, watumike kazi kadiri inavyofaa, kwa sababu watoto ambao tunapewa iko ni zawadi, na wale watoto ambao tunawafundisha, ambao tunawapatia visomo, ndio kwa kesho watakuwa na madaraka ya nchi, watakuwa na madaraka ya eklesia. Ndio maana tunapaswa kuwalea vizuri na kuwafundisha kama inavyofaa.
Na mratibu, umetuambia tayari kuna vijiji tofauti ambavyo umeshawahi kupitia huko na umeshakagua namna gani shule au elimu inavyoendelea. Unaweza kutuambia huko ambako umepitia elimu inaendelea namna gani?
Kule nimekuta elimu inaendelea vizuri, Kila shule ina maendeleo yake na magumu yake. Kuna nafasi tulipita tumeona shule fulani iko na matatizo. Kwa mfano pa Buzimba niliona shule en état de délabrement, tunaweza kusema inalomba kukarabatiwa, na wengine wana shule nzuri, batima za mzuri, tunapigia Mungu aksanti, lakini wengine pia inaomba kuwashughulikia.
Vipi, na unaweza ukaomba nini hususa kwa hawa viongozi wanaomiliki au wanasimamia shule za hapa Kazimia, kwa sababu usikuti matatizo ambayo umeweza kuyakuta huko?
Bo, tutaangalia pamoja kwa kesho kwa sababu niko nauliza pia magumu wanayo, tutaangalia namna ya kuyatatua pamoja nao. Kwa sasa siyajua kitu zaidi, kwa kesho ndio nitajua magumu wanayo na tutaangalia namna ya kuyatatua pamoja.
Naam, tunakushukuru. Zaidi ya hilo, ni wito gani ambao unaweza ukatoa kwa wakazi wote wa Kazimia kwa ujumla, hususan kwa wale wazazi ambao wana watoto wao hapa kwenye shule hili?
Kwa wakaji wote wa Kazimia na kwa wazazi ambao wametupatia confiance na kutuma watoto wao katika shule zetu, tunawaambia kama tutajikaza kusudi masomo yetu iendelee vizuri na waendelee kutupatia ile confiance. Ndio maana tuko hapa.
Kiongozi, tunakushukuru sana kwa hilo.
Aksanti, ni mimi ninaye washukuru.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kumsikia mratibu wa shule za Katoliki namna gani ameweza kuzungumza na lengo lake kabisa kuweza kufika hapa katika mji huu wa Kazimia. Hivyo sina la ziada mpenzi mtazamaji wetu, nakwambia tu uzidi kuwa nasi katika video zetu zinazokuja. Ulikuwa kwa nami Miraji Nurdin. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na kushare kwa wengine waweze kuangalia ni namna gani shule za Katoliki zinavyozidi kuendelea katika mji wa Kazimia. Asante sana.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.